Naam, hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo wakulima wa mahindi katika kaunti hiyo ambao bado wana mahindi katika maghala yao wameitaka Wizara ya Kilimo nchini kuboresha bei ya zao hilo na kuyanunua mahindi yote kutoka kwa maghala ya wakulima kabla ya kuagiza mahindi zaidi kutoka mataifa ya nje.
Basi kupata kujua mengi kuhusiana na suala hilo tata la mahindi, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Collins Shitiabai. Collins, hebu tueleze hali iko vipi, na kwanza bei ya unga wa mahindi huko Trans Nzoia ikoje? Maanake maeneo mengi mahindi yamepanda.
Mwanahamisi, katika kaunti ya Trans Nzoia pia bei ya unga imeweza kupanda licha ya kaunti ya Trans Nzoia kuzalisha mahindi kwa wingi. Hivyo basi pia ni kutokana na wakulima wengi wa wakulima hawakupata fursa ya kuuza mahindi yao katika halmashauri ya nafaka na mazao, waliweza kusalia mahindi yao katika na mahindi yao katika maghala yao. Hii ni kutokana, wanasema kwamba halmashauri ya nafaka na mazao NCPB iliweza kununua mahindi chache, na pia bei ambayo ilikuwa imetolewa wakati huo ilikuwa bei ya chini sana. Kwa mfano, ukiangalia nyuma yangu, haya sio magunia yaliyojaa magunzi, bali ni magunia yaliyojaa mahindi makavu. Wanasema kwamba iwapo serikali itashikilia hatua yake ya kutaka kuagiza mahindi kutoka nje, basi mahindi yatakuwa mengi katika taifa hili, na wakulima ambao wameweza kung'ang'ana na kuhakikisha kwamba wanapanda mahindi msimu huu watakosa soko la zao hilo msimu huu watakapoanza kuvuna mwishoni mwa mwezi ujao. Hapa ndazungumza na baadhi ya wakulima waweze kutuambia, je, ni kwa nini hadi kufikia sasa bado wakulima bado wako na mahindi? Karibia tu karibu, bado wako na mahindi, na ni shida gani ambazo nyinyi mnazipata kama nyinyi ambao mnakuza zao la mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia?
Ile shida tunapata, okay, ile shida tunapata ni kwa sababu serikali hainunui mahindi kwa bei inayokubalika. Na tena ukiingia kwa ukulima, ukulima huku ni bei kali sana saa hii kuweza kulima. Sasa ile kitu tunataka ni ya kwamba serikali ikubali kutunulia mahindi
Songa tu hapa, songa tu hapa hapo.
kwa njia inayofaa. Mimi mwenyewe jina langu ni James Wanyoike, na mimi ni mkulima katika Trans Nzoia kwa miaka mingi. Na kusema ukweli, kulingana na vile tumetazama katika runinga kwa saa hii, vile mmekuja Citizen kutusaidia ama kutuona mahali tulipo, ningetaka kushauri Mheshimiwa Kiunjuri kama waziri wetu ama kama waziri aliyeteuliwa na serikali kusimamia mambo yote ya agriculture. Niliona juzi akisema ya kwamba atanunua mahindi nje ama Kenya haina mahindi ya kutosha, na hali inajulikana vizuri kabisa. Tuliwaambia wanunue mahindi, wakakataa kununua mahindi. Na kwa wakati huu muda wa miezi tu 5 ama miezi 6 anasema hakuna mahindi. Ile kitu ningemshauri ni ya kwamba ikiwa ana roho ya kusaidia Mkenya ama ako na huruma ya kusaidia Wakenya wasikufe na njaa, na alikuwa anataka kununua mahindi shilingi 4,000. Tumeona kwa runinga, tumeona kwa gazeti ya kwamba alikuwa anataka kununua nje mahindi shilingi 4,000.
Sio serikali ndio ilikuwa inataka kununua mahindi, walikuwa tu wanasema wanataka kuagiza. Je, utuambie, kuna mtu anaweza sema labda ni wafanyabiashara wa katikati ndio wameleta mahindi haya na wanataka kupata fursa ya kuuzia serikali mahindi haya kuwepo hapa. Nyinyi kama wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia mnaweza kudhibitishiaje serikali?
Hii mahindi ni yale mahindi tulikuwa naye hapa. Hata kama tuliongeza kidogo tukanunua, kwa sababu sisi ni wanabiashara, tukanunua kidogo. Kwani serikali hainunui nje? Si nasema inunua nje. Uko nje inanunua, sio kama mfanyibiashara hapa Kenya. Hawataki wanabiashara wafanye kazi. Ikiwa wenyewe wanataka kununua mahindi nje, kwa nini wasikubalie kila mtu anunue mahindi ausie serikali ili wananchi wasikufe na njaa? Na mimi nikinunua mahindi niusie serikali, ninasaidia wananchi wa hapa na uchumi ya Kenya na ujenga, kwa sababu sitoi hizo pesa nje, ni pesa za Kenya na ni pesa zitaingia katika Kenya. Lakini wakitoa pesa nje, si wananchi wanaisha.
Sasa hadi kufikia sasa nyinyi kama wale wafanyabiashara na wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia tunaweza sema mko na karibu mahindi kiasi gani?
Kwa saa hii kama Mheshimiwa Kiunjuri vile alikuwa anasema atanunua 4,000, kama anaweza kufungua cereal board mwezi mmoja tu wa 10, hatutaki aendelee kununua shilingi 4,000 hiyo, lakini anunue kwa sababu ya emergency Ya hii jaa anasema nataka mahindi kama gunia milioni 10, anaweza kupata kama milioni 5, milioni 4. Na hiyo milioni 4 itafanya kabisa hii mahindi mengine yakauke na aweze kununua kwa ile bei wanataka, lakini sio chini ya shilingi 3,000 ikiwa atasaidia mwana Kenya. Lakini kama wako na ukora yao basi watanunua nje. Lakini kama hawana ukora yeyote, wasapoti mwananchi wa Kenya. Trans Nzoia hatuwezi kosa mahindi kama gunia milioni kama 2-3. Uasin Gishu hawezi kosa mahindi kama hiyo. Kwa hivyo hii mahindi wanataka milioni 10 inaweza kupatikana nusu yake. Na hiyo nusu ikipatikana basi si njaa itakuwa imeisha Kenya.
Kulikuwa na tetesi kwamba labda kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao tayari wamenunua mahindi hayo kutoka kwa wakulima, lakini wanashikilia, wanataka kufanya bei ya unga iende juu ndiposa waweze kupata faida ya juu. Wewe kama mmojawapo wa washikadau ungependa kusemaje kuhusu swala hilo?
Hiyo hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu ikiwa umenunua mahindi, hakuna mahindi ilinunuliwa chini ya shilingi 2,500 800. Kwa sababu sisi wanabiashara tunataka tukula gunia moja shilingi 200 ama 150 ama 100. Kwa hivyo hiyo mambo wanasema mambo ya ati wanunua bei rahisi nini nini, hakuna kitu kama hiyo. Hata mwananchi alifaidika kwa sababu alikuwa anaenda Cereal Board, kwa sababu Cereal Board hawataki mahindi, anafukuzwa, tunakuja tunamnunulia shilingi 2,600 500. Na hiyo ndio ile mahindi tuko naye. Alafu baada ya hiyo Cereal Board inatununulia 2,500, umenunua 28, ungeuza namna gani 25?
Swali langu la mwisho, nilikuwa namuona mwenzangu kule Eldoret John Wanyama akisema kwamba baadhi ya wasagaji wamefunga viwanda vyao kwa kukosa bidhaa hii muhimu. Na nyinyi kwa nini hamwezi kupeleka kwa wasagaji moja kwa moja?
Wanakuja saa hii, wanakuja mmoja mmoja. Wananunua gunia 300 400 wakingojea ile rahisi, ile ya rahisi ya serikali ya 2,500. Sio kusema wanafunga kwa sababu hakuna mahindi, wanafunga kwa sababu nao wako na ukora. Wanataka ile mahindi ya Cereal Board ya 2500. Hawataki kununua hizi ya 3,000 na 3,500, lakini leo hata hao wenyewe wakinunua 35 mahindi watapata. Na ukihesabu unga wanatuuzia shilingi 125. Katika usagaji hiyo wanatoa kilo 80. Kilo 80 ukidivide kwa kilo 2 ni kama mifuko 40. Hebu hesabu mifuko 40 hiyo kwa 125 wanapata pesa ngapi? Hiyo ni kuumiza mwana Kenya.
Suluhu ya kudumu ni nini?
Suluhu ya kudumu ni ya kwamba serikali ikubali kununulia mwananchi mahindi shilingi 3,000. Wakikubali kununua mahindi 3,000, hakuna siku Kenya itakuwa na njaa. Alafu ni vizuri hata mimi nataka kumpongeza rais wetu. Anateseka sana kufikiria ni wananchi watakuwa namna gani ama Kenya itaendelea namna gani, lakini hawa wabebari wako nyuma yake. Mimi naweza kuwaita kama mwibaji alisema ni dinosaur. Hao kasi yao ni kuiba, lakini ukweli wa Mungu, sisi Kikuyu tunasemaga geshinga gyaku kiriko, yani wafanye hivyo wanafanya tu, lakini wakati haitaisha bila mambo kuonekana mazuri. Ya mwisho, mimi nataka kupongeza Citizen, sababu kama kuna runinga imesaidia Kenya na kuona mbali na kutazama mahali panayefaa ni Citizen. Mungu abariki Citizen na muendelee, mupanuke na mgonge hii wanaume mpaka waishe.
Asante kwa kutupigia debe pia. Ni baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wa mahindi ambao wanasema kwamba haina haja kwa serikali kuagiza mahindi kutoka nje, kwani hadi kufikia sasa kuna wale wakulima ambao hawakufaulu kuuzia serikali mahindi hayo, na pia kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wamenunua mahindi kutoka kwa wakulima wakiwa na moyo kwamba serikali itapandisha bei ya mahindi ndiposa waweze kupata faida. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima na Mwanahamisi.